Usimtupe, usimtelekeze Mola wako, uwe karibu naye. Wewe uwe muumini kweli. Mata utakutana na changamoto nyingi za makafiri, ili uzimudu, wewe na Mola wako muwe karibu. Qur'ani unaisoma, unaihifadhi moyoni. Likitokea la kutokea, inakuja aya muwafaka ya kukuelekeza, kwa sababu unaisoma mara kwa mara ile Qur'ani yenyewe. Aya inakuja pap, unatakiwa ufanye hivi. Ndio wepesi wenyewe huu. Tunafahamiana hapo? Unatakiwa uchukue hatua hii. Qur'ani uisome mara kwa mara, iwepo karibu moyoni, iwe inakuongoza kwenye majukumu yako ya kila siku. Kama unaisoma siku ya hitima tu kafa mtu tena out of concentration, hufahamu kitu, haiwezi kukuongoza. Inafahamika vizuri. Kwa hiyo aliwarehemu Allah waumini baada ya juhudi walioifanya kwa mwaka mmoja. Faanzala takhfifa alaihim, akateremsha takhfifu kuwateremshia waumini, biqaulihi, kwa kauli yake mwisho wa sura hii, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili wa nisfahu wa thuluthahu. Mola wako anajua kwamba unajipinda mno wewe na wafuasi wako kwa kusimama usiku kwa ajili ya ibada, nusu ya usiku au thuluthi mbili au thuluthi moja. Adna min thuluthi inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili, Mola wako Muhammad anajua kwamba unasimama zaidi ya thuluthi mbili za usiku au karibu ya thuluthi mbili za usiku. Anajua kwamba una magumu hayo, taklifu hiyo. Wa nisfahu, siku nyingine unasimama nusu ya usiku. Wa thuluthahu, na siku nyingine unasimama thuluthi nzima ya usiku. Mola wako anajua. Wa taifatun min alladhina ma'aka, na hufanyi hivi peke yako, unafanya hivi weye na kundi kubwa la watu walio pamoja na weye, wafuasi wako. Anajua Mola wenu shida ya zoezi hili. Kwa hiyo akamwepesishia kwa kuambia faqra'u ma tayassara min alqur'ani, kuanzia sasa tumieni japo muda mdogo musome Qur'ani kiasi kitakachowezekana. Ukisema nitasoma juzuu moja, juzuu moja haifiki hata dakika 20 ushaimaliza kama ni msomaji mzuri. Unasoma juzuu moja dakika 20 au 30, hata ichukue saa nzima. Lakini soma Qur'ani, usiache moja kwa moja usiku kuisoma Qur'ani. Na inapendeza hasa ukiisoma kwenye swala zako za usiku. Kwa hiyo kama kila siku utakuwa unasoma juzuu moja usiku, baada ya mwezi ushahitimisha hitima nzima, kila siku juzuu. Wengine wana afford kusoma juzuu 3 usiku. Kwa hiyo kwa siku 10 tu keshamaliza hatima nzima ya Qur'ani. Qur'ani inakuwa inamzoea, anayo karibu, inamuongoza kwenye mambo yake mbalimbali. Tukio lolote kubwa, dogo, zuri, baya, la kheri, la shari, kama Qur'ani iko karibu, inakuja aya muafaka pahala pa tukio, inakuongoza hapa fanya hivi. Ndio maana wakapewa hilo zoezi. Naam, qumi laila illa qalila, simama usiku isipokuwa muda kidogo tu. Nisfahu au inqus minhu qalila, muda wenyewe wa usiku iwe nusu ya usiku au punguza kidogo kwenye hiyo nusu ya kusimama, au zida alaihi, au ongeza zaidi ya nusu ya usiku. Waratili alqur'ana tartila, jambo muhimu la kulifanya huo wakati wa usiku, isome hii Qur'ani vizuri. Kuratil maana yake ni kuisoma Qur'ani kwa ahkami zake. Panapo mada unaweka mada, kwenye shada unaweka shada, ili neno ukilitamka ije ile maana iliyokusudiwa hasa. Neno katika mizani ya wanaita tasarruf, sarfu, linaweza neno likatamkwa kwa toni kama 3 au 4, lakini kila unavyobadilisha ujenzi wa neno maana inabadilika. Kwa hiyo kama Qur'ani imekuja hapa pamewekwa shada, ukaiondoa shada, inawezekana maana ikaja ile ile, lakini ikawa na wepesi kidogo, kwa sababu wenyewe watu wa fani Wanasema ziyadatun fil mabna ziyadatun fil maana. Jengo la neno likiwa linanyongeza maana yake, na maana yake huwa inanyongeza vile vile. Sasa ukiondoa ile nyongeza, umepunguza kwenye jengo la neno na maana yake itakuja tofauti. Kwa hiyo kaambiwa waratilil Qur'ana tartila, hii Qur'ani kama ilivyoteremshwa isomwe vivyo hivyo kwa umakini wa hali ya juu, ili makusudio yaweze kupatikana. Waratilil Qur'ana tartila, isomwe Qur'ani kwa tartili, kwa vipimo vyake, harufu kwenye neno zitimie, irabu zije sawasawa. Iqra'il Qur'ana, soma Qur'ani. Athnaa qiyamaka fil laili, wakati unaposimama usiku. Qira'ata tathabuti wa qira'ata tathabutin wa ta'udduhu wa tahammul, uisome Qur'ani vizuri, kisomo ambacho kitaleta maana iliyokusudiwa, na ujizoeshe uihifadhi hiyo hivyo, maana malengo yapatikana. Liyakuna auna laka, ukiisoma Qur'ani vizuri ikajikita moyoni, Qur'ani siku zote inakuwa ni msaada kwako. Ala fahmi alqur'ani wa tadabburihi, utakuwa unaifahamu vizuri na itakuwa wewe umeizingatia moyoni. Kila pahala itakapohitajika kutumika inakuja unaifanyia kazi vizuri. Qala Al-Khazin, amesema mwana wa chuoni Al-Khazin, lamma amarahu ta'ala biqiyami llaili, Allah alipomwamrisha mtume wake kusimama usiku, atba'ahu bitartili alqur'ani, amemwambia jambo la kufanya kwenye hicho kisimamo chake cha usiku, kwamba jambo muhimu zaidi ni kuisoma Qur'ani. Hata yatamakanu almusalli, mpaka ajikite yule anayeswali akaitumia hiyo Qur'ani kwenye swala yake, ajikite mwenye kusali fi hudhuri alqalbi, katika kuiweka hiyo Qur'ani anayoisoma moyoni. Yani umesimama unasoma, uwe unafahamu nini unachokisema. Pakuamrishwa ujue ninaamrishwa, pakukatazwa ujue hapa ninakatazwa. Yani iwe imo ipo karibu moyoni ile maana ya Qur'ani. Usisome tu kwa mazoea, maana yake hufahamu. Kwa hiyo ukisoma usiku na kama unaifahamu maana, inajikita zaidi moyoni na inakuwa iko karibu. Popote inapohitajika inakuja, inakusaidia, unaitumia. Kwa hiyo ukiisoma katika wakati wa usiku unaizoea zaidi Qur'ani, watafakuri wa taamuli, na utakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri na kuizingatia fi haqaiqil ayati wa maaniha. Utakuwa una uwezo wa kuzingatia na kufahamu uhakika wa aya ilivyokusudia na maana yake. Kadiri ukiisoma usiku inakuwa kwako ni rafiki zaidi, inakuzoea na wewe unaizoea. Kwa hiyo kitu ambacho uko nacho karibu kitakuwa ni msaada wako kila wakati unapohitajika. Fa inda alwusuli ila dhikrillahi, kwa hiyo unapofika mahala pa kumtaja Mwenyezi Mungu, yastashiru qalbuhu azamatallahi wa jalalihi. Kwenye Qur'ani ukifika mahala pa kumtaja Allah, moyo wako unakuwa na uwezo mkubwa wa kuufahamu ukubwa wa Allah, kama vile mtu alivyokuwa na mtu anayemtegemea sana. Huyu bwana ni bodyguard mzuri, mashaati ipo, kajifunza Korea unaona, au China kwenyewe, yani huna woga ukiwa naye, unajua hapa nimefatana na mtu wa maana, kwa sababu unajua uwezo wake. Kwa hiyo na huyu Allah unapolitaja jina lake wakati unasoma Qur'ani usiku, unajua uko naye karibu, uwezo wake unaufahamu, huogopi lolote la kuogopesha, wala humhofu yoyote anayehofiwa na watu. Wewe unaye mkubwa zaidi, mahusiano yako na yeye yapo karibu, unahisi hasa kama ananiona hapa nilipo, ananisikia ninayosema. Kwa hiyo jizoeshe uwe hivyo, wewe na Mola wako muwe karibu. Kwa hiyo unauona utukufu wa Allah Ukiisoma Qur'ani wakati wa usiku, basi utaona faida yake. Wa inda dhikri alwadi, na ukiisoma hiyo Qur'ani usiku ukitaja yale makamio ya Allah au ahadi za Allah, kaahidi pepo, msamaha na hivi, ukizikuta aya kama hizo zilizotaja waadi wa Allah, mambo mazuri aliyoyaahidi, walwaidi au makamio yake, mambo ya shari aliyoyaahidi, ukisoma vitu hivi wakati wa usiku kwenye Qur'ani, yahsulu lahu rajaa wal khawf, moyo wako unakuwa unajengeka na matumaini na woga. Pale pa matumaini, matumaini yako yatakuwa makubwa zaidi, na pale pa woga, woga wako utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu unayemwogopa unahisi, unajua yuko karibu, na unayetumaini mazuri yake unajua pia yuko karibu. Kwa hiyo Qur'ani ya usiku ina athari nzuri sana kwa mtu mwenye kuihifadhi na akawa anaitumia wakati huu wa usiku. Wa inda dhikri alqasas, na wakati huu wa usiku unaposoma visa, mfano kadhabat adun almursalin, watu wa Adi walikadhibisha mitume. Inakuja ile picha kama na wewe uliishi huo wakati wa akina Adi. Kile kisa kikisomwa kinakupa wasifu wa watu hao halisi walivyokuwa. Kwa hiyo unajihisi una maarifa ya kujua mambo yaliyotendeka wakati huo kama wewe uliishi nao watu hao wakati wa kusoma visa alqasas. Wal amthala, au ukisoma mifano aliyopiga Allah kwenye Qur'ani wakati wa usiku, yuhsalu lahu al-i'tibar. Ukiisoma ile mifano iliyomo kwenye Qur'ani, moyo wako unakuwa na mazingatio makubwa. Yani ile mifano unaifahamu hasa, hapa Allah kakusudia kitu cha msingi kikubwa. Fayastanira alqalbu, kwa hiyo moyo huwa unapata nuru, unapata mwangaza wa kuonea mambo mbalimbali ya kimaisha. Binuri maarifati llahi, kwa nuru ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiisoma Qur'ani vizuri, basi neema zote hizi unakuwa unazipata. Walisrai fi alqiraati yadullu ala adami alwuqufi ala almaani. Yule mtu mwenye kusoma Qur'ani mbio mbio, hii inaonyesha dalili ya kwamba huyu hazingatii chochote anachokisoma, kwa hiyo hapati faida yoyote kwenye hii Qur'ani. Lakini anayesoma Qur'ani kwa tartili kama alivyoambiwa, kila kitu kinakaa mahala pake. Ukipiga mbio, huwe kimada wala shada wala nini, vyote havikai vizuri. Kwa hiyo hata concentration inakuwa inapungua, maana unakosa kuitambua. Lakini ukiisoma kwa tartili kama ulivyoelezewa taratibu, na huku unazingatia, faida zote hizi unazipata. Mchana wako ukiishi, we unakuwa mtu mwingine kabisa, tofauti na watu ambao hawafanyi kama unavyofanya wewe. Fadhahara bidhalika, kwa hiyo imedhihiri kwa agizo hili, anna almaqsuda, kwamba kilichokusudiwa mina tartili, katika kusoma Qur'ani kwa tartili, innama huwa huduru alqalbi inda alqiraa. Kusoma Qur'ani kwa tartili ni kwamba unapoisoma Qur'ani moyo wako uwe hadhir, uwe unazingatia unachokisema, isiwe kwamba unasoma kwa mazoea tu. Usome kwa mazingatio. Faida zote hizi ndo utakapozipata. Wakad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yaqta alqiraata harfan harfan, akisoma mwenyewe usiku anakata katika usomaji wake harufu moja moja inasikilikana. Ukichanganya maneno huwezi kusikia harufu nyingine, kama unasikiliza lugha ya Kijerumani na wewe huielewi. Umefahamiana eh? Lakini anakata harufu moja moja inasikika, ndo kama vile unavyosikia wasomaji wazuri wanavyosoma. Fe inatoka fe, kafu inatoka kafu, lamu unaisikia lamu, unatofautisha kati ya he na he. Hivi ndo unavyoifahamu maana yake. Ukipiga tu spidi, pengine pa he utaweka he, pa he itakuja he, na mambo mengine yote yanakorogeka na maana hutoipata. Lakini soma kwa tartili, kwa mazingatio, na uzingatie maana, faida nyingi unazipata.
Bora usome nusu juzuu huo wakati wako wa usiku, lakini wewe umesoma vizuri, umepay concentration, kuliko kusema unasoma juzuu 5 lakini hukufahamu chochote. Soma vizuri kwa mazingatio, utapata faida nyingi kuliko kupiga speed supersonic halafu hukupata faida yoyote. Yani akisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqta'u alqira'ata harfan harfan, anakatakata kisomo chake kwa kuitofautisha herufi moja moja anapoisoma, unaisikia kila herufi. Yani yaqra'u alqur'ana bitamahuli, anaisoma Qur'ani taratibu, herufi zote anazipa haki yake. Wayukhriju alhurufa wadihatan, anazitoa zile herufi wazi wazi zinasikika. Hapa katamka zee, hii ni dhali, hii sini, hii shini, unazisikia. La yamuru biayati rahmatin, kusoma kwake Mtume alikuwa hapiti kwenye aya ya rehema, aya inayozungumza rehma za Allah, illa waqafa wa saala. Akisoma aya inayozungumza rehma za Allah, basi mwisho wa aya atasimama amuombe Allah rehema zake. Wala yamuru biayati adhabin, na akisoma akipita kwenye aya inazungumzia adhabu, waqafa, anasimama, wayataawadh, anajikinga na hiyo adhabu. Sema Mola wangu nikinge na hii adhabu, istiri nisije nikawa miongoni mwa hawa. Anafanya hivyo, hana haraka katika kusoma yake, anasoma harufu zote zinasikika, na halafu akikuta maana ya hapa ni rehema ya Allah, anaomba na mimi niwemo katika watakaorehemewa. Akikuta panazungumzwa habari za adhabu, anajikinga, mimi nikinge katika watakaokuwa wenye kuadhibiwa. Thumma, kesha, baada an amarahu taala biitrahi naumi, baada ya Mola wake kumwamrisha aukatae usingizi, asipende kulala, wa qiyami laili, na akamwamrisha asimame usiku, wa tadabburi alqiraa au alqur'ana wa tafahumihi, na kumwamrisha hii Qur'ani uisome kwa mazingatio na uifahamu. Intakala, akaelekea Allah kwenye maongezi mengine, bibayani asababi, kwa kumbainishia sababu kwa nini nimekuamrisha ufanye hivyo. Sababu fi hadhihi alawamiri thalatha, sababu ya kumpa amri hizo tatu akampa baadaye kwa kusema amefuatisha kumpa sababu ya kumwamrisha amri hizo za kusimama usiku na kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Dhatu taklifi subi wa shaqi, amri alizopewa ni amri za uwajibikaji. Takalifu maana ni uwajibikaji, wajibika kwa kufanya jambo hili. Tena uwajibikaji wenyewe ni wa mashaka, manake umechoka, lakini unaambiwa jinyime usingizi, fanya hili. Usingizi usiupe kipaumbele, kipaumbele iwe jambo hili. Kwa hiyo ni jambo la mashaka sana, umejituma mchana kutwa, ushasumbuliwa na watu, alafu usiku wakati wa kurelax unaambiwa hapana kurelax kiasi hicho, fanya jambo hili. Kwa hiyo kapewa amri hiyo, inaonekana ina usumbufu, lakini faida yake ni kubwa na muhimu sana. Faqala, Allah akamwambia sababu ya kumpa jukumu hilo, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tunakutaka uwe na maandalizi ya kutosha, ujifanye kuwa tayari, kwa sababu inna sanulqi alaika, sisi tutakupa, au sisi tutatupa kwako wewe, tutakutupia qawlan thaqila, tamko zito, tunakupa jukumu gumu. Ili umudu kulitekeleza hili jukumu, lazima uwe na maandalizi ya kutosha, lazima uwe na mazoezi magumu. Jukumu gumu, kauli nzito tunayokupa. Kwa hiyo lazima na wewe mwenyewe uwe mzito uweze kumudu mashaka ya hii kauli. Yani maana yake sanunzilu alaika ya Muhammadun, tutakutuma ewe Muhammad kwa kukuteremshia kalaman, maneno, maagizo yetu. Tunaweka maagizo yetu kwako uyafikishe kwa watu watata. Kwa hiyo tunataka kukupa maagizo yetu adhiman jalilan, Maagizo makubwa matukufu. Lahu haibatun wa rawatun wa jalalun, maagizo tunayokupa yana haiba, yanahitaji wara, uungwana, wa jalal, halafu yanahitaji yakae kwa mtu mtukufu, kwa sababu mambo yenyewe ni matukufu. Kwa hiyo hebu jiandae, ubebe hii hali, uwe ni mtu mwenye uhusika na uhalisia wa kufanya jambo kubwa tukufu gumu kama hili. Liannahu kalamu lmaliki lallam, kwa sababu maneno utakayopewa ni maneno ya mfalme mwenye kujua kila kitu katika ulimwengu huu, ni maneno ya Allah. Qala alimamu, amesema alimamu Alfakhru Razi, walmuradu, makusudio ya kuambiwa hivi, tutakupa kauli nzito, tunakupa neno gumu. Walmuradu, makusudio yake, min kaunihi thaqila, neno atakalopewa kuwa ni gumu au zito, huwa idhami qadarihi, suala lenyewe lina cheo kikubwa, thamani yake ni kubwa, na kila kitu kinachokuwa na thamani kubwa basi pia huwa kinahitaji gharama. Tunauza mihogo, mapapai tunaolima kwenye mabonde yetu hapa, lakini watu wanauza vitu vyenye thamani kubwa. Anauza mtu dhahabu, fedha, tanzanite. Ufanani we na kilo zako 100 za viazi au za muhogo au za tungule na anayeuza robo kilo tu ya dhahabu yake. Lakini gharama za kupita, kutembea, kuuza hiyo dhahabu robo kilo, gharama zake ni ngumu, kwa sababu watu wakijua una mali kubwa na maisha yako pia yamo hatarini. Au si kweli jamani? Watu wenye dili kubwa kubwa kama hizo wana hofu, lazima uwe na bodyguard, uwe na hivi, uwe na hivi, simanzi moja kwa moja. Na wakijua watu huyu analala na mali nyingi humo ndani, hata usalama wako uko hatarini usiku. Sasa wewe unapewa jambo kubwa la gharama, la thamani, lina changamoto, lazima ujiandae, uwe una afford kulimiliki jambo lenyewe. Tutakupa jambo kubwa muhimu. Wajalalati khatarihi, jambo lenyewe ni tukufu, lenyewe ni tukufu, lina utukufu lenyewe.